Tambua kuwa bado jitihada zinahitajika kukabiliana na janga hili la rushwa kwa njia za kiuadilifu na ufanisi zaidi. Hivyo tumeanzisha divisheni ya Mahakama Kuu inayosikiliza kesi zinazowahusu washtakiwa wa makosa ya rushwa kubwa. Na nieleze kwa kuanzia mwaka wa fedha 2019/20 hadi 21/22, 19/20, 20, 21, 21, 22, miaka kama mitatu hivi, tulifanikiwa kuokoa na kudhibiti matumizi ya fedha yasiyostahili ya zaidi ya shilingi bilioni 139, ambacho ni kiasi kikubwa kidogo kwa fedha za umma. Fedha hizo kinipa mimi sasa hivi nikifumba macho na kwambia nazipeleka kununua vifaa tiba ili vituo vyangu vyote vya afya na zahanati nilizojenga ziwe na vifaa tiba. Kwa tumefanikiwa kuokoa na juhudi hizi zinaendelea ili tuweze kuokoa fedha nyingi zaidi au kuzinusuru zisipotee katika mikono hiyo. Hili ni jambo muhimu sana kufanywa ili kuweza kuharakisha maendeleo kwa wananchi. Nadhani mtakubaliana nami kuwa Tanzania inajitahidi sana kutekeleza mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Swali tunalopaswa kujiuliza Waafrika wote na sisi Tanzania tunaojisifu tumejitahidi sana, ni kwamba katika maadhimisho haya, je, kila mmoja wetu kwa nafasi yake amefanya vya kutosha kutimiza wajibu wake wa kuzuia na kupambana na rushwa? Hilo ni swala ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Nilimsikia Waziri Harun kutoka Zanzibar anawaombea vijana wanaofanya kazi kwenye taasisi ya TAKUKURU wapelekwe maeneo ambayo kuna ufanisi mkubwa wakajifunze imekuwaje mpaka wale wamefanikiwa. Wakati anarudi nikamwambia sio vijana tu watekelezaji, lakini jambo hili linapaswa kuanza na sisi huku juu. Kwa hiyo kama tunaweza tukapeana na sisi watano watano sita sita, nendeni kasomeni imekuwaje, nadhani tunaweza kufanya hivyo. Kwa sababu kama ilivyosemwa katika mikutano, kwa kiasi kikubwa wanasiasa tunahusika kwenye jambo hili. Kwa hiyo wanasiasa twende na sisi tukasome imekuwaje. Alafu tukirudi sisi vyombo vyetu sasa, wakina CAG, DPP, maadili, nani, na wenyewe nao waende wakasome vimefanya vipi mpaka ikawezesha hivyo. Alafu sasa ndio wanakuja watumishi wetu wa TAKUKURU. Lakini tunasema kwamba kila mmoja ajiulize, je, amefanya vya kutosha? Lakini sio tu amefanya vya kutosha, je, niko kwenye mstari sawa? Sikaribishi hili jambo? Kwa kila mmoja wetu akijiuliza, hili jambo linaweza kwenda kukoma hapo mbele.
Rushwa ni adui wa haki, ni adui wa haki, ni adui wa haki. Hakuna pa kujificha Afrika yote, tatokomeza rushwa, Umoja wa Afrika uko imara. Kutokomeza rushwa, bodi ya ushauri iko makini. Kutokomeza rushwa, Waafrika wote tumeungana. Kutokomeza rushwa.
Chimbuko la maadhimisho haya ni maazimio ya mkutano mkuu wa 29 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika uliokutana Julai 3 hadi 4 mwaka 2017 Addis Ababa nchini Ethiopia, ambao uliamua kuwa Julai 11 ya kila mwaka iwe siku ya maadhimisho haya. Mheshimiwa Rais, wakuu hao wa nchi waliochagua siku hii kwa kurejea tukio muhimu la kihistoria la Julai 11 mwaka 2003 ambapo nchi wanachama wa Umoja wa Afrika zilisaini mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa, yani the African Union Convention on Preventing and Combating of Corruption AUCPCC jijini Maputo nchini Msumbiji. Hivyo mwaka huu 2023, pamoja na kuadhimisha siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, Tutakuwa tunaadhimisha miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa.
Napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wote waalikwa katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kupambana na rushwa Afrika kwa mwaka 2023 ambayo imeambatana na maadhimisho ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Rais, Julai 11 ya kila mwaka ni siku maalum iliyotengwa na Umoja wa Afrika kuadhimisha mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Siku hii maalum inatokana na azimio la mkutano wa 29 wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia, Julai 3 na 4 mwaka 2017. Maadhimisho ya mwaka 2023 kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika yanaadhimishwa katika jiji la Arusha nchini Tanzania. Sherehe za maadhimisho haya ya saba zilianza Julai 9 mwaka 2023 na zinafikia kilele chake leo Julai 11, 2023. Kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema: mafanikio baada ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Rais, maadhimisho haya yamefanyika kwa siku tatu mfululizo hapa jijini Arusha na yalifunguliwa rasmi tarehe 9 2023 na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Maadhimisho haya yalitanguliwa na matembezi ya amani ya kupinga rushwa ambayo yalijumuisha washiriki kutoka sekta mbalimbali zilizoko hapa nchini pamoja na wadau kutoka nje ya nchi. Pamoja na matembezi haya ya amani, pia katika maadhimisho haya kuna mabanda ya maonyesho kutoka asasi za kiraia, Bodi ya Umoja wa Afrika ya Mapambano dhidi ya Rushwa pamoja na taasisi za umma zikiwemo Utawala Bora kutoka Zanzibar, Tume ya Maadili kutoka Zanzibar, TAKUKURU na ZAECA.
PCCB penyewe.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika banda letu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilianzishwa kwa sheria namba 11 ya mwaka 2007, ambapo majukumu yetu ni pamoja na kuhamasisha umma kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini tumepewa jukumu pia la kufanya udhibiti wa vitendo vya rushwa. Katika kuzuia vitendo vya rushwa, tunauelimisha umma na kuhamasisha wadau wote wa ndani na nje kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Na miongoni mwa wadau wetu ni pamoja na hawa ambao umewatembelea, lakini pia tunashirikiana na wadau wa nje kwa maana ya taasisi za kimataifa, kwa kuwa Tanzania iliridhia mikataba mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, lakini na mkataba wa Afrika wa mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaratibu swala zima la mapambano dhidi ya rushwa. Na banda hili hapa ni ofisi kamili. Kwa siku zote tatu walikuwepo wataalamu wangu hapa, mkurugenzi wa elimu kwa umma na wataalamu wengine. Tumekuwa tukielimisha wananchi wanaokuja, lakini pia kupokea taarifa za malalamiko na kushauri hatua za kuchukua. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Lakini kwa dhati kabisa nikushukuru sana kwa kutuunga mkono Mheshimiwa juhudi zetu hizi. Yale makofi yaliyopigwa mwanzo kabla haya ya kwamba Tanzania imefanya vizuri, makofi yale unastahili kupigiwa wewe Mheshimiwa kwa sababu kazi nzuri unayofanya. Pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, mmekuwa mkifanya kazi vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni, akupeni nguvu zaidi. Mapambano haya si madogo, lakini pia tuna haja ya kuziangalia taasisi zetu hizi mbili, PCCB Mheshimiwa na ZAECA zote.
Kuwajengea uwezo mkubwa zaidi na kuwapa uzoefu mzuri zaidi ili wajifunze zaidi, hasa katika nchi ambazo zimefanya vizuri. Nimepata taarifa jana, nilikuwa nimezungumza na ndugu yangu mzee wangu Bwana Edward Hosea hapa, akaniambia Singapore na Hong Kong wamefanikiwa sana. Mheshimiwa, si vibaya wataalamu wetu watendaji wakaenda wakajifunza wamefanikiwa vipi, ili na sisi nchi yetu tufanikiwe.
Siku ya leo ambayo Afrika inatimiza miaka 20 ya mkataba wa mapambano dhidi ya rushwa inadhihirisha mambo makubwa matatu. Kwanza, Afrika iamke. Rushwa ni moja ya tatizo kubwa sana, sio Afrika lakini duniani kote. Kwenye rushwa hakuna maendeleo. Kwenye rushwa wananchi wataendelea kupata shida. Kwa hivyo maadhimisho ya leo, mambo matatu nimeyachukua. La kwanza, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake na hasa aliposema rushwa tupambane sisi wote. Rushwa tupambane sisi wote katika nafasi zetu. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa hilo. Rushwa isiachiwe taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa peke yake. La pili, tujitathmini kama Watanzania namna gani sasa tatizo la rushwa tulipunguze kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mikakati ambayo tumejiwekea ianze kufanya kazi. Na la mwisho, nafasi ya vijana. Vijana wana nafasi kubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hivyo ombi langu, vijana wajihusishe kwa kutumia teknolojia na kuhakikisha kwamba teknolojia wanaitumia kufikisha ujumbe dhidi ya mapambano dhidi ya rushwa. Tunawategemea sana vijana, kwa sababu vijana ni wengi na vijana wanaweza kututoa hapa, kwa sababu ndio nguzo kubwa ya utendaji kazi, na wao wakiamua kukataa rushwa, rushwa itakuwa basi. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu kwa Watanzania wenzangu. Viongozi wa Afrika wakiamua rushwa ipungue, wanaweza, kwa sababu rushwa ni uongozi. Kama uongozi utasema rushwa basi, hawa watu wa chini hawatathubutu. Huo ndio ujumbe wangu kwa viongozi wa Afrika.
Tukio la leo kwa kweli ambalo ni kwa muda wa siku mbili limekuwa lenye tija kwetu. Ni miaka 20 tunaadhimisha ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Nakumbuka miaka 5 iliyopita pia nilishiriki nchini Botswana, na ni faraja kwetu kwamba tunajaribu kushirikishana kama mataifa mbalimbali ya Afrika ambao ni wanachama wa Afrika walioridhia mkataba huu, mbinu mbalimbali za kupambana na rushwa na jinsi nyakati zinavyobadilika na mbinu za kupambana na rushwa zinavyobadilika, lakini namna ya kushirikisha vijana, namna ya kutumia teknolojia na namna mbalimbali ambavyo tunaweza kurejesha pesa zilizoibiwa katika mataifa yetu. Kwa hiyo imekuwa ni kongamano zuri lenye tija na la mafunzo kwa walio wengi.
Ninyi ni vijana na mmekuwa mkishirikisha sana vijana. Unazungumziaje nafasi ya vijana katika mapambano dhidi ya rushwa?
Nafasi ya vijana awali ilikuwa inatajwa tajwa na wazee walikuwa wanapanga kwa niaba ya vijana, na bado vijana tunalazimika kuingia, lakini kwa sasa hivi unaona ushirikishwaji wa vijana umeanza kuongezeka. Kumekuwa na klabu za vijana vyuoni, sekondari, pamoja na kumekuwa na mijadala mbalimbali mitandaoni. Awali kuwa na mijadala inayohusiana na ufisadi mitandaoni ilionekana ni jambo baya, wengine tuliburuzwa mahakamani kwa sababu ya kuwalinda watoa taarifa, lakini kwa sasa hivi unaona sheria zimerekebishwa. Mwaka jana sheria ya kulinda watoa taarifa, Whistleblower Protection Act, imerekebishwa, sheria ya TAKUKURU mwaka jana imerekebishwa. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tuna facilitate watoa taarifa wawe salama, na Jamii Forums kama mdau wa PCCB tumeweza kutengeneza kiunganishi cha kidijitali kinaitwa Fichua Uovu ili kuwalinda watoa taarifa kwa namna bora zaidi. Kwa hiyo utaona vijana wamekuwa wakishirikishwa, mbinu mbalimbali za kuleta vijana zimekuwa zikiongezeka, lakini naona kadri tunavyokwenda, muda unavyokwenda na teknolojia inavyoongezeka, ndivyo tunazidi kuona ushirikishaji wa vijana kwa sasa hivi haukwepeki. Kwa Tanzania vijana ni zaidi ya 70% na unaona kwamba kuna umuhimu wa kuwashirikisha kwa sababu wao ndio nguvu kazi ya taifa.
Kwa majina naitwa Hamenyimana Yoram Boy, ni kijana lakini pia ni mwananchi ambaye makazi yangu ni hapa Arusha. Nimefurahia sana kuhudhuria kwenye maadhimisho haya ya kupinga rushwa barani Afrika, ambako maadhimisho haya yamefanyika kilele ni siku ya leo, siku ya tarehe 11 Julai 2023. Mimi kama kijana ninawahamasisha sana vijana tujikite zaidi katika kupinga rushwa, kwa sababu rushwa ni kitu kibaya sana ambacho kwanza kinasababisha sisi kama vijana tunakosa kupata haki zetu za msingi, lakini pia tunakosa kufikia malengo au mawazo au kufikia ndoto zile ambazo sisi kama vijana huwa tunazo kuzifikia na mambo mengine mengi kama hayo. Kwa hiyo kama vijana niombe na nitoe rai kwamba tuwe mstari wa mbele katika kuwashawishi wenzetu, lakini pia katika kutoa taarifa kwa sehemu sahihi au kwa vyombo husika ambavyo vinadili na mambo ya kupinga rushwa. Kwa hiyo vijana nawasihi sana tuwe mstari wa mbele katika hilo.
Kwa majina naitwa Shekhe Huseni Saidi Ijunje, ni shekhe wa wilaya ya Arusha mjini hapa. Sisi kama viongozi wa dini, kwanza rushwa ni dhambi, na kwenye vitabu vya Mungu, Mungu ametaja kwamba rushwa ni dhambi mbaya, ni dhambi ambaye kwa yule anayepokea inamsababishia kupata chumo la haramu, na chumo hili anapowalisha watoto wake, jamaa zake, anawalisha haramu. Lakini kwa yule anayetoa rushwa ni kwamba huyu anahitaji kubadilisha hali fulani, labda haki ambayo si yake, anataka sasa inunue iwe yake, naye ni dhambi kubwa sana. Hivyo kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, sisi viongozi wa dini, sisi ni haki yetu kabisa kuipiga vita rushwa, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu aliyoumba yeye mwenyewe amelipiga vita katika vitabu vyake vitukufu. Na rushwa kwa yule ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa, yule ambaye ana hofu ya Mungu katika moyo wake na anataraji atakutana na Mola wake, hawezi kutoa wala kupokea rushwa, wala hawezi kuiomba rushwa. Lakini hii inatokana pengine na watu maadili ya Mungu wao anavyosema, wengi hawataki kuyafuata au hawataki kujifunza. Ndio maana inafikia mahala mtu anajiingiza katika dhambi kubwa, na siku ya siku atakutana na Mola wake hali ya kuwa amekasirikiwa.
Naomba kueleza kwamba mapambano dhidi ya rushwa yanamhusu kila mtu, kwa sababu athari hasi za rushwa zinamgusa kila mtu. Huduma za jamii zinaweza kuathirika kutokana na rushwa. Kwa hiyo, kwa kuwa athari za rushwa zinamgusa kila mtu, kila mtu anawajibika kupambana na rushwa ili kuondoa athari hasi za rushwa katika jamii. Kwa hiyo ni mapambano ya kila mtu. Nadhani taasisi zinafanya vizuri katika mapambano ya rushwa. Lazima kukazanie vitu vitatu. Kwanza, kutoa elimu kwa umma ili kumshirikisha kila mtu aingie katika. Peke yenu kama vyombo hamtaweza. Kuwashirikisha watu ni kitu kizuri na kitu muhimu sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Bila watu kushiriki hamtafanikiwa. Lakini naona mnafanya jitihada kubwa sana za kuelimisha watu. Nadhani mafanikio yanapatikana na nchi yetu inakwenda vizuri. Stability ya nchi inatokana na wananchi kutulia na kupata huduma za jamii, na kama wanashirikishwa, kwa hiyo hata usalama wa nchi unakuwa salama endapo watu watashirikishwa, kwa sababu matukio ya rushwa yana athari kubwa kama nilivyosema awali.
Na vyombo vya habari vina fursa muhimu sana ya kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, na hii inatokana na dhima ya vyombo vya habari kinadharia, kwamba wataalam na hasa wa miaka ya karibuni wanabainisha kwamba dhima ya vyombo vya habari kuna masuala manne. La kwanza ni kuhabarisha umma, kuwaeleza yanayoendelea. Kwa hiyo ni pamoja na kuwajulisha ubaya wa rushwa na kadhalika. La pili ni kushirikiana na asasi zingine. Kwa mfano vyombo vya habari vinaweza kushirikiana na TAKUKURU, vinaweza kushirikiana na ZAECA, vinaweza kushirikiana na taasisi zingine kuhakikisha kwamba vinashughulikia au vinazungumzia, vinaelimisha umma kuhusu hili janga la rushwa. Lakini dhima ya tatu ni ile ambayo vinatoa fursa. Sisi kama TBC kwa mfano TAKUKURU wana vipindi kwetu. Kila wiki unakuta kuna kipindi ambacho wanakuja, tunawapa muda wa hewani, wanatoa elimu. La nne ambalo ni muhimu na kwa namna fulani Afrika sasa hivi ni kama limepungua, lakini Ni muhimu sana. Vyombo vya habari vina wajibu wa kufanya hata uchunguzi, kubainisha maeneo ambayo kuna rushwa, alafu vikayaibua yale, na baadaye serikali au taasisi zinazohusika zikachukulia hatua. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Na mimi naamini kwamba ukiangalia historia ya vyombo vyetu vya habari kuna namna vimekuwa na mchango fulani katika eneo hilo, lakini naamini kwamba mchango wetu usibakie tu katika kuendeleza hadithi moja ambayo imetengenezwa kwamba Waafrika ni wala rushwa. Mimi naamini lazima vyombo vya habari viende mbali zaidi, viweze kuhoji, kwa mfano, ni kwa nini wale kuna viongozi wanatajwa Afrika kwamba waliiba fedha wakaficha nje. Ni kwa nini huwa wanaficha kwenye nchi ambayo siku zote zile taasisi za kimataifa zinahitaja kwamba yenyewe hiyo nchi ndio inaongoza kwa uadilifu? Naweza nisihitaje, iko Ulaya, lakini nikisema hivyo mnajua. Kwa hiyo lazima vyombo vya habari pia vitusaidie katika hii hadithi, hizi hadithi ambazo zimetengenezwa katika jamii kwamba mnakuta kuna hadithi za kuwafanya muonekane nyinyi ni watu wa ovyo, wala rushwa tu, hamwezi kufanya jambo lolote la maana. Hiyo ni muhimu sana. Lakini jambo lingine ni muhimu, vyombo vya habari vitusaidie. Kuna jitihada nyingi sana, mmesikia leo Mheshimiwa Rais ametaja pale. Jitihada nyingi sana zimefanyika na zingine za wazi kabisa. Kwa mfano, unakuta zamani mtu akitaka kuanzisha labda biashara lazima aende apange foleni na nini. Ile kupanga foleni tu ni mazingira. Leo hii unaingia tu kwenye mtandao unaomba leseni. Leo hii malipo unalipa kwa control number. Vitu vingi tu. Kwa hiyo kuna namna kubwa sana ambayo tumepiga hatua. Sasa ni muhimu pia vyombo vya habari vikachangia katika kuelimisha au kuonyesha ni hatua gani sisi tumepiga katika kupambana vita na rushwa. Tusiache tukaendelea kubagazwa na wengine ambao lengo lao ni kutubagaza kwamba sisi ni wala rushwa tu, hatufanyi lolote. Badala yake na sisi tuseme hapana, lazima tufuatilie tuone namna gani tumefanikiwa, na pale ambapo hatujafanikiwa kuna changamoto zipi, tukaziibua zile changamoto ili wanaohusika waweze kuchukua hatua.
Kutokana na hilo, serikali kupitia TAKUKURU tumeamua kuwa na utaratibu wa kuwaweka maafisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo, ambako wanafuatilia kama kuna vitendo vyovyote visivyokuwa halali vinavyofanyika vinavyoweza kusababisha upotevu wa fedha. Lakini pamoja na hayo yote, kama ambavyo inajulikana kwamba kwenye nchi yetu TAKUKURU imeweka maafisa wa TAKUKURU katika ngazi za wilaya na mikoa. Hawa wote wanashirikiana kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zilizopo kwenye maeneo yao zinakuwa salama, ikiwemo miradi ya maendeleo. Na mimi nitoe wito kwa vyombo vya habari kushirikiana na TAKUKURU katika ngazi zote, ngazi ya wilaya, ngazi za mikoa na ngazi ya taifa, katika kuhakikisha kwanza tunatekeleza ile azma kuu ya TAKUKURU ya kutoa elimu, tuzuie rushwa kabla haijatokea. Kwa hiyo kwenye kutoa elimu, vyombo vya habari vinayo nafasi kubwa. Tushirikiane na wataalamu, tuwaelimishe Watanzania athari za rushwa, tuangalie maeneo ambayo yana mianya ya rushwa. Sisi waandishi wa habari tunayo fursa nyingine ya kuandika habari za uchunguzi, tuandike habari za uchunguzi, tubadilishane taarifa na taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa pamoja, kwa mtindo huo tutahakikisha miradi yetu inatekelezwa vizuri na azma ya serikali ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha miradi hii inaleta matokeo kwa wananchi inafikiwa kama ambavyo imepangwa. Mheshimiwa Rais ameliona hili kwa upeo wa mbali sana. Tukilifanya tatizo la rushwa ni kazi ya TAKUKURU, hatuwezi kufanikiwa. Mapambano dhidi ya rushwa, kuzuia rushwa ni lazima iwe jukumu la kila mmoja. Kumekuwa na kautamaduni wa Afrika, tunaona kuiba fedha za msiba ni kitu kibaya, lakini kupoteza fedha za umma ni kitu halali. Kwa hiyo lazima tubadilishe mtazamo huo, tuanze kuona kwamba kila mmoja anayeona kuna vitendo vya rushwa ajue kwamba fedha za umma zinapotea. Na fedha za umma kama zinapotea, maanake fedha yake ya mfukoni inapotea. Kwa hiyo linakuwa ni jukumu la kila mmoja wetu kushiriki, na Mheshimiwa Rais amelisema vizuri kwamba kila Mtanzania ashiriki. TAKUKURU wapo, ndio chombo kinachosimamia sheria, kinatoa elimu, lakini kila mmoja lazima aseme rushwa hapana.
Establish the necessary conditions to foster transparency.
Mapambano dhidi ya rushwa Afrika oye! Mgeni rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan oye!